Ambapo Mungu alitoa mafunuo kwa Musa. Ndipo mahali ambapo Musa alipanda mlimani akapewa amri 10 za Mungu kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili. Kwa hiyo Mount Horeb ni mahali pa mafunuo. Mount Horeb ni mahali pa mambo makubwa. Mount Horeb ni mahali pa mambo ya kushangaza. Na kwa sababu mmechagua jina Mount Horeb, basi niwaombe tuone Mungu anavyojifunua kwa ukuu wake, na tutaona kwa yale mnayopanga na kuyatekeleza. Mimi nawapongeza sana kwa kongamano lililopita, lakini nawapongeza pia kwa kongamano hili ambalo ninaamini kwa neema ya Mungu litazaa matunda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usinishikishe kwa nguvu mimi, maana cha kuazima hakisetiri utupu. Hawa watu wanahitaji kuwa na vyombo vyao wenyewe. Jamani, haleluya. Jamani, je, haiwezekani watu hawa kuwa na vyombo vyao wenyewe? Jamani, haiwezekani. Na unajua shughuli ni nini? Na watu wenyewe ndio nani? Basi tumekuja hapa tuwasaidie wenzetu. Tumekuja hapa tuwasaidie wenzetu kutatua tatizo, kutatua changamoto yao ya angalau kati ya haya mengi walioyataja, basi tutatue moja. Jamani, haleluya. Wangapi wanasema tuko tayari, mgeni rasmi, tushirikiane, tuwasaidie kutatua changamoto? Kama upo nyosha mkono juu. Kama upo nyosha mkono juu. Asante, tushirikiane, tushirikiane, tushirikiane. Haba na haba hujaza kibaba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu huwaga anafanya mambo makubwa wakiwepo watu wanaowaza mambo makubwa. Nilipoteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha Dodoma, niliamua kuanzisha kitu kimradi kidogo cha duka. Lakini tulikuwa hoi, tukaanzisha mradi wa kuuza duka, na siku ya ufunguzi nakumbuka zawadi niliyowapa watu ilikuwa ni pipi moja moja waliotoka kanisani, pipi moja moja. Duka likaanza. Lakini sasa hivi nilikuwa namshuhudia mchungaji Kikoti kwamba saa hizi tuna mradi wa bwawa la samaki wa mamilioni ya hela.